Rais wa Mali aliyeondolewa madarakani Ibrahim Boubacar Keita amefariki. Familia yake imesema kwamba Keita aliyekuwa na umri wa miaka 76 alifariki Jumapili katika mji mkuu wa nchi hiyo, Bamako. Sababu ya kifo chake haijatolewa. Keita alikuwa akihudumu katika mwaka wake wa pili wa muhula wake wa pili wa uongozi wakati serikali yake ilipopinduliwa na jeshi mnamo mwaka 2020. Keita alilazimishwa kuondoka madarakani mnamo Agosti tarehe 18 mwaka 2020 na maafisa wa jeshi ambao walifanya uasi katika kambi moja karibu na Bamako kabla ya kuelekea mjini ambapo walimkamata Keita na viongozi wengine. Wiki chache kabla ya mapinduzi hayo, alikuwa akipambana na maandamano yaliyochochewa na jinsi alivyokuwa akishughulikia uasi wa makundi ya itikadi kali katika taifa hilo na kushindwa kufufua uchumi wa nchi hiyo uliodorora. Kwingineko duniani, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson yuko chini ya mashinikizo ya kujiuzulu kutokana na kashfa inayomkumba ya kushiriki katika mjumuiko wa sherehe za watu wengi kinyume cha sheria za kudhibiti maambukizi ya uviko 19, yani COVID-19. Johnson na wenzake kadhaa wanatuhumiwa kufanya dhifa ya zaidi ya watu 100 katika makazi rasmi ya kiongozi huyo mnamo Mei mwaka 2020, wakati ambao sherehe kama hizo zilikuwa zimezuiwa kisheria. Ufichuzi huo ambao yumkini utakuwa na taathira kubwa kwa kiongozi huyo unafuatia madai mengine kama hayo yaliyotolewa mwezi uliopita kwamba ofisi yake ilifanya sherehe kadhaa kuelekea sikukuu ya Krismasi mwaka 2020 licha ya kwamba mikusanyiko ilikuwa imepigwa marufuku.
I want to repeat that I thought it was a work event, and Mr. Speaker, I regret very much that we did not do things differently that evening.
Vyombo vya habari nchini Uingereza vimeandika kwamba wananchi wamepoteza imani na Boris Johnson na chama chake cha Conservative, huku chama cha upinzani cha Labour kikiendelea kupata umashuhuri.
What we've now got to a situation where you've got a Prime Minister who has lost the moral authority to lead. And just when you need, because we're not out of the pandemic, a government that has that moral authority to lead, we've lost it with this Prime Minister.
Hatimaye maelfu ya wananchi wa Austria wamejitokeza barabarani katika maandamano ya kupinga hatua ya serikali ya kuwalazimisha wananchi kupigwa chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa uviko 19. Waandamanaji hao wamesema wanapinga vikali hatua ya serikali ya kuwataka wananchi waoneshe vyeti vya kuthibitisha kwamba wamechanjwa katika usafiri wa umma na vilevile kabla ya kuingia katika maeneo ya umma na binafsi. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba mabango yanayoitaka serikali ya nchi hiyo ijiuzulu, wakisisitiza kuwa chanjo hiyo inapaswa kuwa ya hiari. Wakati huo huo, maandamano makubwa yalishuhudiwa Jumamosi pia Paris nchini Ufaransa kupinga azma ya serikali ya kuongeza mbinyo na vikwazo dhidi ya watu ambao hawajachanjwa nchini humo. Maandamano kama hayo yameshuhudiwa pia katika nchi za Italia na Uswizi kupinga hatua ya serikali za nchi hizo za Ulaya kuwataka watu wote wawe na pasi ya kuthibitisha kwamba wamepokea chanjo ya korona ili waruhusiwe kazini na katika maeneo ya umma. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.